Uzuri wa ndoa, naanza nambari 1, ambao pia ndilo lengo la ndoa, ni kupatikana kizazi. Kupitia ndoa ndiyo human race yaendelea, multiplication ya wanadamu kupitia njia aloiridhia Mwenyezi Mungu tuliyohalalishiwa na sheria yetu. Amepokea Abu Daud kutoka Maqal bin Yasar radhiallahu anhu kwa Mtume, rehma na amani zimfikie, asema tazawwajul waduda alwaluda. Tazawwajul wadud, hii ni faulun min alwud. Mtume sallam katika hadithi hii atupa mwongozo wa namna kuselect life partner wako. Sema tazawwajul waduda, moeni. Alwadud faulun min alwud, ay allati tatahabbabu ila zawjiha, oa mwanamke ambaye wajipendekeza kwa mumewe. Na taban ukijipendekeza mwanamume atareciprocate, itapatikana mawadda. Tazawwaju alwaduda alwaluda, ay allati tukthiru fil wilada, yule ambaye ana kizazi, azaa sana. Hii sifa ya pili ambayo ndiyo uzuri nambari 1, na kwa hakika ndiyo lengo nambari 1 la ndoa, yule ambaye yuwazaa sana. Utajua vipi? Utajua kupitia kuangalia mlango wao, ndugu zake na members wa famili zake walioolewa wanao kizazi. Husemi come we stay, njoo tuhalane nijue wazaa au huzai, haramu. Utajua kupitia kuangalia mlango wao. Na huku kuzaa ndiyo maajabu ya ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqan aya 54 asema, wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i basharan, ndiyo yeye Mwenyezi Mungu aliyeumba kutokamana na maji matwevu, manii ya mwanamume, yai la mwanamke. Amemuumba nani? Basharan, ai al-insan, mwanadamu. Hii basharan iko kwa tanwin litadhimi, kutoka maji matwevu azalikana mwanadamu mwenye umbile la kiajabu kama tunaliona. Yatosha tu uvumbuzi wa DNA composition ya mwanadamu kudhihirisha namna creation hii ya Mwenyezi Mungu ilivyokuwa vast tena complicated. Faja'alahu nasaban wa sihra, Mwenyezi Mungu akajalia nasaba, blood relationship, wa sihra, na ushemegi. Kupitia huku kuzalikana ni makutano ya watu wawili, mume na mke walioana kisheria. Fungamano la kwanza. Wakizaa yaja alaka mzazi na mwana. Yule mwana atapata mashangazi, atapata mahalati, kutakuwa kuna nyanya, na yule aliyeoa pale kuna ushemegi. Kwa hivyo msingi wa relationship zote ni ndoa.
Kila relationship unaiona msingi wake ni ndoa. Ndo Kiislamu. Hii ndoa ndiyo cornerstone ya social system. An-nidham al-ijtimai, cornerstone yake ni ndoa. Ndoa ikihujumiwa hakuna jamii. Ile unit ya family na unit nyingine ndio makeup ya society yetu. Ndio utaona leo wa magharibi, maadui wa Uislamu, washambulia uzuri huu. Ukikosekana basi hakuna jamii ya Kiislamu. Uzuri wa pili, ndoa huzuia maasiya. Hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi inaosimuliwa na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, Mtume rehma na amani zimfikie awalingania mabarobaro ya mahshara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, yoyote yule yuko tayari kimaumbile na yuamiliki andalio la ndoa, mahari, nafaka na maintenance ya kumweka mke nyumbani. Kuoa na kuolewa ni kubeba responsibility. Kila moja ni mchungaji kwa level aliyoko yeye. Mume ana role to play na mke na mama ana role to play. Kwa hivyo mkiingia katika ndoa, mwelewe mwajicommit katika relationship ambayo wewe una role to play. Unfortunately, ndoa imedunishwa. Mtu aona ndoa ni sexual pleasure. Sexual pleasure ni sehemu ndogo tu, tena by the way kupitia kuendeleza kizazi. Lakini ndoa ni jukumu na responsibility kwa kila mwanandoa. Falyatazawwaj, na aoe. Fa innahu aghadhu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Hapa ndipo napotaka, kwani kupitia ndoa husaidia ghadhul basari, kuinamisha macho na kuhifadhi tupu na zina. Hizi illegal relationship, boyfriend, girlfriend na mengine yasosemeka, suluhisho lake ni kupitia ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuharimishia sisi azina katika Suratul Isra aya 32 asema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala taqrabu, wala msikurubie. Hii ni kinaya an shiddati nahyi an mulabasati zina, kinaya na upeo wa namna Uislamu ulivyoharamisha zina. Watakuzini, usikurubie yale yatakao kupelekea katika azina. Mfano, mixing of opposite sexes, mvulana na msichana kukakhalwa pasina mahram, hizi ni mojawapo. Innahu kana fahisha, sababu ya kuharamisha zina ni fahisha, ay fi'latun balighatul haddi al-aqsa fil qubhi, tendo chafu, ovu, upeo wa ubaya, wasaa sabila, na njia mbaya. Mwanzo, idhaatun nasabi, hupoteza kizazi. Mtoto aliozaliwa out of the wedlock ni mwana wa haramu, Tukisema mwana haramu bimaana amepatikana kwa njia ya zina. Yule mtoto leo you are victimized for nothing, hana madhambi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laysa li ibni zina shay'un min wizri abawai. Mtoto aliyopatikana kwa uzinifu, mwana wa haramu, hana dhambi yoyote kutoka makosa ya waliofanya mume na mke. Hukatika, bimaana halahikishwi na mzazi wake. Pia husababisha kupatikana watoto wanaorandaranda. Innahu kana fahishatan wa saa sabila. Ili kuzuia hizi, tumesema ndoa yasaidia. Mtume akataja vitu viwili. Mwanzo, aghadhu lilbasari, husaidia kuinamisha macho. Nao nini ndoa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha waumini wa kiume na wa kike katika surati Nur aya 30, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waumbie waumini wainamishe macho. Nini maana ya ghadhu albasari? Sarfu almar'i basarahu anit tahdiqi wa tathbiti an-nadhari, kukoboa macho na kuangalia mahali ambapo wewe huruhusiwi kuangalia. Mtu auliza swali, natembea njiani, vipi nitainamisha macho yangu? Jawabu, hadithi iliyopokewa na Abu Daud inayosimuliwa na Abdullah bin Buraida kutoka kwa babake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Sayyidina Ali radhiallahu anhu, ya Ali la tutbi'i an-nadhrata an-nadhra fa inna laka al-ula wa laysa laka al-akhirah. Usiandamishe mtazamo mmoja na mwingine. Umeona pasipo inamisha macho, wasamehewa nadhara ya kwanza, ya pili husamehewi. Leo tuangalia sites zisizostahili kuangaliwa. Hii simu destruction iloleta na kuwa hakuna parental guidance wala age limit. Mabarobaro wa kiume wa kike waingia katika sites zisizostahili na zawacha athari mbaya. Uzuri wa tatu wa ndoa ni utulivu. Anayeoa apata utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Rum aya 21 asema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, hii ni jamu ya aya, na al-aya hiya ash-shay'u al-ajib alladhi yaqifu indahu al-aqlu mundahishan, kitu cha kiajabu ambacho akili ikikiona yasawazika. Wa min ayatihi, miongoni mwa alama za utendakazi wake Mwenyezi Mungu na uwepo wake yeye, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Hii nidhamu ya ndoa Mwenyezi Mungu ameiorodhesha katika maajabu, wonders, kama vile alivyoumba mbingu na ardhi, usiku, mchana, jua, mwezi. Ndoa pia ameiweka kwenye orodha hiyo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Layl aya ya kwanza mpaka ya tatu asema wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Aapa kwa usiku unapofinika ulimwengu, giza lake lile, na yuapa na mchana unapoangaza. Wama khalaqa dhakara wal untha, na naapa kwa aliyemuumba mwanamume na mwanamke. Mwenyezi Mungu ameumba mbea mbili, both sexes, male and female. Na kuoana ni kupitia opposite sex. Fankihu ma taba lakum minan nisa, awaambia wanaume oeni muwaotakao miongoni mwa wanawake. Hakuna same sex marriage, hamna. Mume kwa mume ni ulawiti na mke na kwa mke ni usagaji, ni laana zote hizi. Na hii ni reality ipo. Mi mwenyewe kuna mifano mitatu yamenipata mimi mwenyewe, sikusikia. Kwanza, mwanamke haja kushtaki kwa mumewe, amemfumania mumewe. Amemfumania na nani? Amemfumania na mwanamume mwenzake. Ndio ujue LGBTQ ni reality, it's here in our society. Amemwambia Jumapili nenda kashinde, kumbe yeye anamtuye pale. Ashtaki shekhe, mimi naona nina bwana, kumbe nina mke mwenzangu. Kesi ya pili, mwanamume amemoa mwanamke, honeymoon period, amemleta msichana mwenzake, asema huyu rafiki yangu ataka na mimi kwa muda. Anlala, kishtuka usiku, enda chooni, awaona wako wawili wafanya mambo yao. Mfano wa tatu, naletewa kijana anchelewa kuoa, ataka counseling. We mvulana, how old are you? 30 years. Mbona mpaka sasa hujaoa? Sina feelings kwa mwanamke. Mi ikaja ile instinctively nikamuuliza, are you gay? Ananiambia yes. Bila kuona haya. Ndio ikiwa tudanganyana sisi twaishi mass reality hii, ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo kuoana ni opposite sexes, ndiyo kutazalikana. Kwa magharibi amegusa kiini, cornerstone ya social system yetu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, pair. Kila kitu Mwenyezi Mungu ameumba viwili viwili, mume mke, jua mwezi, positive negative, wa hakadha. Tena min anfusikum, ametuumbia from same species, mwanadamu mwenzetu, lengo litaskunu ilaiha. Hilam ni lamu ta'lil, legislative reason, ni tupate utulivu. Na sukun la yakunu illa an harakatin, utulivu huja baada ya kuona haraka ukatulia. Lakini hapa umetumiwa kwa njia istiara, imetumika litaannus wa farahi nafs. Mwanadamu ni social being, ahitaji usuhuba.
Huu suhuba wampa mwanadamu utulivu na furaha ya roho. Ndo Mwenyezi Mungu akamuumbia baba yetu Adam Hawa, akamwambia katika Suratul Baqara aya 35, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa na utue wewe na mkeo Hawa peponi. Kwa mwanadamu ahitaji companionship. Ndio utaona mtu ana rafiki, akiwa rafiki mzuri yeye huwa mzuri, akipata rafiki mbaya yeye huharibika. Ama spouse, mume ama mke, ni companion, ni sahiba unayesuhubiana naye katika panda shuka zote. Ndio utaona yule ambaye hukaa miaka mingi bila kuoa, amfika 40 hajaoa, mpeleleze au hajaolewa, utaona psychologically kidogo hayuko stable. Kuna mwenye maradhi ya wasiwasi, mwenye maneno mingi, mwenye dhiki za roho, haezi kaa na mtu kwa sababu amekosa utulivu unaopatikana katika ndoa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mwenyezi Mungu kisha akajalia, hii ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa wanaoana, mawadda na rahma, love tena na huruma baina ya wanandoa.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.